Haraka.
Hao ni watu wanono, si ndio?
Wanono.
Watu Kwa hivyo ukiwa mwanamke mnono, mtu mwenye ako na mwanamke mnono anajuanga tu akikasirika anakasirika haraka na inaisha haraka,
Wanono. Haraka.
si ndio? Eh? Na pia wako na wivu ya nini? Ya mapenzi.
Na mapenzi.
Unasikia? Wako na wivu ya nini?
Mapenzi.
Yaani anaonaka mzee wake kila mahali akienda ni kama anapendwa. Si ndio? Bwana sana. Hiyo ni kategori ya watu wanono, si ndio? Sijamalizia. Na watu wanono tena tabia nyingine wanakuanga nayo ni hii. Nasema yao tabia ya watu wanono yo,
Yote.
si ndio? Watu wanono?
Tabia yao yote.
Watu wanono pia hata mapenzi wako na. Ngoja, mapenzi wako na?
Wanayo bwana.
Ngoja kwanza. Wako nayo.
Nayo.
Nayo ni
Moja.
sema moto. Sema
Moto.
moto, si ndio?
Wako romantic.
Halafu pia watu wanono. Namalizia watu, kila mtu nitazungumza habari yake. Watu wanono pia wanajua kukula vizuri, wanakamata chakula vizuri.
Vizuri.
Haiwezi anguka chini. Wanaikula vizuri. Bwana sana.
Amen.
Na ndio nasikiaga mtu akikula chakula ya mtu mnono, anakula na shiba haraka. Nyinyi hamjuani. Anakula na shiba haraka. Anaweza ingia tu hivi akule hata kama hajamaliza amefika. Ni kwa nini? Chakula yao inakuanga moto. Unasikia chakula yao inakuanga
moto sana. Basi.
Haya, tumalizie hapo.
Baba.
Si ndio? Tumalizie hapo, twende kwa watu wembamba. Watu wembamba wana kitu moja, kuchafuka roho sana.
Sana.
Unaanza hapo na mzuri basi.
Unaelewa? Watu wa roho, watu wembamba wako na roho ya kuchafuka, wanachafukanga roho haraka sana. Na akikuchukia hakuchukii siku moja. Anaweza kuchukia siku zote. Siku
Ndio kwa maana warudi.
Na ndio sababu hata wakijaribu, hata wakikula namna gani huwezi naona.
Basi sasa.
Juu ndani ya roho yao wamebeba mambo mengi. Bwana sana.
Amen, Pastor.
Na wivu yao ni sumu. Sumu. Unasikia? Ukwe na bibi mwembamba asikie umekula chakula mahali pengine, usipochunga utakaangwa.
Utakuwa supu.
Utakaangwa. Unasikia? Mnanielewa? Alafu wako na hii kitu inaitwanga aje? Kuna hii kitu inaitwanga aje hii? Pana hii inaitwanga, yani tu anaweza chukia tu mtu bila sababu. Unanielewa? Anaweza chukia tu mtu bila sababu. Huyu mtu mimi simpendi, roho yangu imupende. Roho yangu hii. Ukimwona mchukia tu bure. Anaweza tu bwana, anaweza tu mzee wake amesalimia hata kama ni mama mzee. Habari yako shosho. Hiyo mama unapenda kumsalimia salimia. Tuseme tu mnakuwa pamoja naye. Wako na wivu ingine mbaya.
Na yeye ni ya kuua.
Nani ya kuua? Bwana sana. Hao ni watu.
Si kama mimi.
Sasa wacha nimalizie ingine ya mwisho. Ingine ya mwisho. Watu wembamba nao. Kikombe chao ni kikubwa.
Pastor, hiyo nao umechoma. Pastor, hiyo ndio wapi? Umechoma pastor.
Kikombe chao ni kikubwa.
Ukitaka kunywa maji, yani kikombe kikubwa ni deep. Ukitaka kunywa maji lazima uingie zaidi ndio kunywa maji uridhike.
Zaidi. Pastor wona. Ay ay ay.
Na hivyo ndio
Lakini
wameu.
si wote, pastor.
Si kusema si wote. Hivyo ndio wameu. Atoke pale tuende kwa watu wafupi sasa. Watu wafupi. Watu wafupi. Watu wafupi kunyamaza ni shida.
Alafu ngari pastor.
Watu wafupi kunyamaza ni
Ni shida. Hey, anaweza kutoa
mtu mfupi mkikosana naye kwa nyumba ni afadhali ufunge mlango asitoke wapi? Nje.
Nana.
Akitoka nje atapata, akipata miti juu anaweza panda juu ya miti. Akutukanie huko juu ya miti. Wewe ni mwanaume gani? Wewe hata mwanaume hanunuangi chakula kwa nyumba, hata ulipangi nyumba, na pengine alisaidia mzee wake 200 pekee kulipa nyumba.
Last year mwezi wa 10.
Ataweka chini. Yeye ndo analipanga nini? Wakikosana yeye analipanga nini?
nyumba.
Mumeelewa? Eh? Mtu mfupi anaweza kutukana mpaka dunia yote imejua amefanya nini? Amekutukana. Walibarikiwa na nini?
Na mdomo.
Watu fupi walibarikiwa na nini? Mdomo. Na kupiganisha.
Na kupiganisha watu.
Pastor, unakitazama mama.
Eh? Si wa mimi ndio nafundisha, si unafundisha. Kaa hapo ufundishwe. Bwana sana.
Amen.
Mtu mfupi ako talented na nini? Mdomo. Mdomo. Kunyamaza hajui kunyamaza. Nguvu ya kupigana na mdomo ako nayo, lakini ya mwili
Makadara jogoro ni
anaweza kutukana, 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 ukimfukia ndio huyo wapi? Kule, na atakutukania wapi? Kategoria nini? Watu. Lakini unajua sasa mimi mambo mengine mimi nasomaga. Ninaposoma, lakini naambiwanga watu wafupi wengi wao unakutanga hata kama yani ubaya wao ni mdomo, si ndio? Ingine kichwa ngumu, si ndio? Alafu wengine wanapenda lakini most of them they are very romantic. Mmeelewa? Most of them they are very mwenye nani amepitwa? Nani amepitwa?
Na kizungu labda kizungu.
Kwa hivyo kila mtu ako na ubaya wake na uzuri wa Bwana sana.
Amen.
Nimewaambia ya wembamba ni moja, nisijazungumza. Nimesema namna gani? Hawashibangi haraka. Hawashibangi haraka. Kwa hivyo lazima walishwe chakula. Walishwe. Na hapo nazungumza kwamba mtu mzima aelewe inamaanisha nini. Lazima walishwe nini? Bwana sana.
Amen.
Na nilifika mahali nikaomba bibi yangu anone. Na Mungu akampea mwili. Si mimi naelewa kenye nasema.
Amen.
Naelewa kenye nasema?
Nabola.
Si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, tutoke hapo sasa, nataka tuingie katika mama leo umenibebea kitambaa. Nasikia hapa jua ni kama limewakia kwa kichwa yangu. Mabati. Okay. Katika maisha, katika ndoa kuna wanawake aina Kuna wanawake aina mbili katika ndoa. Kuna mwanamke yule aliingia kwa ndoa kwa sababu alikuwa anataka kuole. Bwana sana. Oh, nilikuwa nimefikiria imeandikwa kwa sababu alitaka kuole, si ndio? Na mtu ambaye aliolewa kwa sababu anataka kuolewa, yule mtu ako very understanding kwa ndoa. Mnanielewa? Ako very understanding kwa ndoa, si ndio? Kile kimepatikana ndiye anafanya nini? Anashukuru, si ndio? Si ni kweli? Kile kimepatikana, hata kama ni unga ya uji, hiyo ndiyo anashukuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu yeye haja yake ilikuwa ni nini? Ndoa. Na huyu mwanamke akiingia kwa ndoa anaingia na miguu yote. Anaingia na mguu mmoja, anaingia na miguu yote kwa ndoa. Unasikia? Kwa hivyo hiyo mwanamke hata atembee uchi, hiyo ndoa aliingia hata to. Bwana asifiwe. Hata mwanaume afutwe kazi, hiyo ndoa aliingia na hata to. Hata walale njaa, hiyo ndoa aliingia na hata to. Huyo ni mwanamke alikuwa na haja na nini? Na huyo anakuanga ni mwanamke wa mume mmoja. Unanielewa? Haleluya. Lakini kuna yule anasemanga nimeanguki.
Nimeangukia mbaba.
Ameangukia?
Mbaba SportPesa.
Si ndio? Ameangukia SportPesa
Pesa. Jackpot.
ama jackpot, si ndio? Yeye yuko mbali pale kwa sababu ya ile maziwa inateremka vizuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hayuko pale kwa sababu ya upendo. Kuna kile kilimleta wapi? Hapo. Na mwanamke, na kuna hatari sana kama mwanamke kuna kitu ilimlete kwa ndoa. Bwana sana. Kama si upendo ilimlete kwa ndoa, atapokea pesa zako, lakini atatafuta upendo mahali pengine. Si wako hao wanawake hivi? Si ndio? Ako kwa ndoa lakini upendo anatafuta mahali pengine. Upendo ni kwa Onyango, lakini kwa mzae. Hata unasikianga ita bwana yake, wewe mzae. Wewe mzae, leo tunakula nini mzae?
Saizi na zaba.
Mzee akimwambia leo enda ukatikatiwa sukuma, mzae, kwani umenicheki tu hivyo kwa mimi ni mbuzi? Umenicheki tu hivyo kwa mimi naweza kula sukuma, si ndio? Mzae lete ndoo acha mche. Si ndio? Yuko pale kuvu.
Kuvuna kuna Japan.
Bwana sana. Na mwanamke kama huyo hawezi kusaidia kujenga. Mnanielewa? Hawezi kusaidia kufanya nini? Yuko pale kuvu.
Vuna tu.
Na ndio unasikianga watu inasemekana wako town na bibi yake wako wapi? Town. Wanakula vizuri, wanalala vizuri, lakini ushago
Baraka. Shago ni baraka. Shida tu.
Bibi hawezi ambiwa aende ushago.
Hawezi ambiwa.
Aende ushago. Hata hakuna nyumba ushago.
Sasa hata akienda ushago anaenda kufanya nini?
Tenda kwa nyumba ya nani? Na wajejenga.
Eh? Hata aweza ambiwa aende asalamie ma. Lakini kuna kitu nafahamu unaelewa hapa hivi. Simaanishi ya kwamba mtu akioa apeleke bibi yake ushago. Unasikia wanaume, mke si wako, si wa mama yako, ni wa. Lakini kuna wakati inafikaga huyo mke wakati mwingine anaweza ambiwa, unaweza ambiwa niletee msichana wangu anisalimie. Si ni kweli? Letee msichana wangu afanye nini? Sema ati niende kwenu kufanya nini? Niende kwenu kufanya nini? Kwenu siendi. Na hujaambiwa uende ukae huko, umeambiwa uende uwasalimie. Uende uwasalimie. Lakini kwenda tu kupeleka salamu peke yake ni shi. Bwana asifiwe sana. Wanawake kama hao ndio unakutaka hata mother in law akikuja unasikianga ameharibu kapeti ya, ameweka uchafu kwa kapeti ya mama yako. Anakuja kaa hapa siku ngapi? Anakaa hapa siku ngapi? Anakaa hapa siku ati mwezi, mwezi kwa nani? Mwezi kwa nani? Kwa nani? Bwana asifiwe sana. Ukiwa umeolewa, mama ya kijana ni mama. Unasikia? Kama kijana yake ameamua akae na mama yake hata kama ni miezi mbili, wacha akae na nini? Si ndio ananunua chakula. Bora umfunge pampers. Si ndio? Si anajua penye pale choo iko. Si ako na room yake ya kulala. Si wewe ni kumpikia tu chakula. Kwani kuna kitu kingine? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawezi kaa hata na mother in law. Hebu niulize hapa, ni nani anaweza enda kukaa na mother in law ushago? Au wiki moja? Eh? Ngoja ni hesabu. Ngoja ni hesabu.
Bora nyumbani tractor basi.
Wewe. Thomas. Ngoja tuanzie Thomas. Thomas. Bibi yako anaweza kaa kwenu kwa mama yako siku ngapi?
Kaacha rosi.
Eh?
Sijui, labda yeye ndo anajua.
Ati?
Yeye ndo anajua.
Wewe ndio unajua siku za kukaa huko? Mary, wewe ndio unajua? Eh? Okay, swali ni hili. Bibi yako anafaa kukaa kwa mother in law siku ngapi?
Ah, heri wape.
Miezi?
Inalingana na vile mmeelewana. Kama ni miezi 3, kama ni mwezi.
Kile mimi najua hivi, kama mnapendana, unapenda bibi yako. Bibi yako hapaswi kukaa mbali na wewe mwezi mmoja.
Halo.
Mnanielewa? Bibi yako hapaswi kukaa mbali na wewe mwezi mmoja. Ukiona bwana anakutuma kwa mother in law uende ukae miezi mbili, hakupendi, ni njia moja ya kukufukuza. Mnanielewa? Ni njia moja ya kuambia bye bye.
Kweli wa mashambani.
Mtu kama anapenda bibi yake hawezi kaa mbali na yeye mwezi mzima akiwa ushago na yeye yuko Nairobi. Mwezi mzima anafanya nini ushago? Eh?
Anapanga miradi ya ushago.
Alime.
Anapanga miradi ya ushago.
Haya, sikiliza. Na ukiona mzee amekupeleka ushago na kununulia ng'ombe mbili na mbuzi mbili, unajuanga sasa wewe ni mchungaji wa
Shamba gani? Shamba uma.
Mchungaji wa ng'ombe. Si ndio?
Shamba.
Niulize, bibi anafaa kuchunga ng'ombe na mbuzi ama anafaa kuchunga bwana yake?
Unachunga bwana na watoto, si ng'ombe na mbuzi.
Eh?
Bwana na watoto, si ng'ombe na mbuzi.
Microphone imeenda wapi? Okay, namalizia hapa, mimi nauliza swali tu la mwisho. Bibi anafaa kuchunga bwana yake ama anafaa kuchunga mbuzi na ng'ombe?
Chunga bwana yake. Chunga bwana yake na watoto. Mbuzi na ng'ombe.
Eh? Zote. Mnasema?
The most important ni bwana.
Okay, ngoja basi. Hebu tuone hapa, ngoja tuone kwa mikono. Ni wangapi? Ngoja kwanza, ni wangapi mzee akimpeleka ushago amnunulie ng'ombe 3 na mbuzi 10 atakaa? Inua mkono wako juu.
Hiyo ni mali yangu pastor. Sasa hiyo ni mali yangu pastor.
Utakaa ushago? Utakaa ushago? Sawa.
Pastor.
Sawa. Hao wazee wenu nikiwaona ndo waambie wanunulie ng'ombe na mbuzi mkae usha?
Hiyo ni mali itapelekwa kwetu.
Eh?
Sasa hiyo ni mali ya baba yangu.
Ati?
Kaa Nairobi mama yangu atapelekewa nini?
Ati?
Hiyo ni mali inaenda kwetu pastor. Pastor, sababu ni mali inaenda kwetu.
Sasa kuna kitu moja lazima muelewe. Mimi nawafundisha. Sasa wacha nimalizie hapa. Biblia inasema mke na mume msiachane mpaka kifo ndio kinafaa nini? Kiwatenganishe. Ngoja sikiza. Mbuzi na ng'ombe haiwezi watenganisha. Shamba haiwezi watenganisha. Mother-in-law hawezi watenganisha. Na sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nataka muelewe kitu kimoja. Mnielewe hapa. Wale wazee wa kitambo alikuwa anakaa Nairobi na mama anakaa wapi? Ushago. Wazee wa kitambo. Wazee na wengi, na sababu hiyo ni wote niwaambie sababu ni gani? Unakuta unakuta mzee huyo anafanyia mzungu ka yeye ndio house boy anafanyia mzungu kazi. Kwa hivyo nafasi iko pale ni nafasi ya mzee peke yake. Hakuna nafasi yako ya kuja kulala huko. Unanielewa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini elewa hivi. Mumejenga nyumba 5 bedroom sio Kimau, si ndio? 5 bedroom sio ki? Alafu wewe uende ushago uache mzee kwa hiyo 5 bedroom anakaa ndani peke yake. Na wewe uko wapi? Ushago. Si ndio?
Pastor inadepend.
Kama sasa maji imekuja. Ng'ombe msabu.
Watu hapa kweli naona nyinyi mnapenda ushago, nitawaombea kabisa nyinyi muende mkae ushago.
Hapo ni kutafuta pasta. Hapo ni kutafuta.
Na ngoja kwanza, wacha kwanza niye kutafuta.
Wacha tupate kazi.
Ngoja kwanza, ngoja kitu kimoja. Mimi nazungumza vile maandiko yanasema Biblia. Mwanamke ni kibali cha mwanaume. Unasikia? So wewe utakuwaje kibali ukiwa ushago na mwanamke ako Nairobi?
Na akienda kazi mbali, huwezi kaa peke yako.
Sasa hiyo inaeleweka akienda kazi mba. Unasikia? Na hata kampuni nyingi ikiandika mwanaume, akiandika mwanaume kama ako na bibi yake anapatiwa accommodation ya yake na familia yake. Unasikia? Ili kuzuia mambo mengi. Wewe unafikiria mwanaume nomo atakaa mwezi mmoja, ngoja kwanza, mwezi mmoja uko ushago, anakuja tu siku moja, anapiga marisasi, anarudi. Akae mpaka mwezi mwingine moja, aende apige marisasi siku moja, arudi. Hiyo iwanga inachangia ndoa nyingi kufanya nini? Kuvunjika. Unanielewa? Inachangia ndoa nyingi kufanya nini? Kuvunjika. Lakini kuna kitu nataka kumalizia hapa. Hiyo sana sana inatendeka Wakati mumekuwa wazee, muko na watoto wakubwa, mnasikia? Mzee saa hizo hata bunduki iwezi kwako nini? Marisasi. Unanielewa? Unasikia? So wakati huo ukienda nyumbani we mama, uko na miaka 60 na ngapi? Pale. Unasikia? Unajua kuna miaka inafikaga mzee na mama hata wakilala ndio mama anaambiaga mzee, baba sasa hivi saa 2 amu. Hata alisahau. Alisahau nini sini? Lakini sasa ni wangapi wanaweza kaa kwa nyumba moja wiki moja na mtu asijue hapo kuna hapo kuna bunduki?
Sisi tunakaanga.
Sasa Wakisii wanaweza kaa, niwaambie sababu moja.
Sio Wakisii, kama mtu anaenda masaa utakaa.
Mimi ninasema wacha hata tusimameni kwanza, tusimameni kwanza. Tusimameni kwanza, tusimame kwanza. Tusimame kwanza. Ngoja niwaambie kitu moja. Kuna wale watu wa kitambo, unasikia? Na mimi nawaambia mama, tafadhali make sure kama uko na msichana hapana enda kung'oa ile kitu inaitwanga nini? Inaitwanga ladha, roiko ndani ya mtoto. Sawa? Wale watu wote wametolewa roiko. Anaweza kaa hata mwaka moja hana shida. Unanielewa? Unasikia? Huyo mtu wakati mmoja anajisikia mara moja kwa mwezi.
Si ako sawa huyu.
Wacha tumalizie hapo. Tumalizie hapo. Tumalizie hapo. Lakini maandiko yanasema kila mtu akae na ubavu wake.
Wake. Kifo peke yake ndio kiwatenganisha.
Unasikia? Mpaka kifo kiwatengani. Kama ni kwenda nyumbani, endeni wote na mrudi wote.
Amen.
Haribu kazi, haribu kazi.
Nani? Kwani mimi nasema kwani wewe ndio ulifanya akapata kazi?
Si ndio?
Mungu ndiye alileta kazi.
Wewe kama hujakuwa kwako unafanya kazi?
Alikuwa anafanya.
Sasa alikuwa anafanya kazi. Kwa hivyo ulikuja pale hivyo, wewe umekuja kufanya kazi yake ifutwe. Bwana sana. Mwanamke anapokuja anakuja kuongezea baraka, si kupunguza baraka. Na ukiona mwanaume anakuambia enda ushago ndio tujenge nyumba, hamwezi jenga. Ni uongo.
Unacheka.
Wewe Mkisii nyamaza. Ngoja ninamalizia hapa kwa sababu mmenichelewesha sana. Ninamalizia hapa kwa kusema hivi. Watu wakati wako nyumba wamekomboa nyumba 3 bedroom, si ndio? Mmekomboa nyumba 3 bedroom. Mnakaa na bibi yako. Bibi akienda ushago, unazidi kukaa 3 bedroom. Si utatoka uende single room. Hiyo ni kusonga mbele ama ni kurudi nyuma? Tumemalizia hapo. Tusimame.